Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
E bana, tuko Banat World, moja kati ya duka ambalo of course inafanya vizuri sana. Ukianza kufuatilia kwenye masuala ya mavazi huwezi ukaliacha hili duka, na tuko na moja kati ya watu ambao wanaiwakilisha Tanzania vizuri, East Africa, Africa na dunia nzima. Anaitwa Monalisa. Mambo sister?
Safi mzima.
Heshima yako.
Marhaba.
Sonia, mambo?
Poa.
You good? Unajisikia
Vizuri.
vipi? Umepata zawadi ya Banat?
Yeah.
Kuwa Banat World Monalisa inaashiria nini sana?
Well, mimi ni balozi wa Banat World kwa muda sasa, kwa muda fulani mpaka utakapoisha. Lakini kwa sasa bado ni balozi hai wa Banat. Kwa hiyo hata unaweza ukaona ukipita kwenye Instagram page yangu anazungumzia sana Banat World, naweka mavazi ambayo anavalisha maharusi sana sana na watu pia kawaida, mavazi ya jioni ya usiku, wanashona pia, hata mimi mwenyewe huwa wananivalisha kwenye event mbalimbali. Kwa hiyo ni duka la mavazi na ni duka ambalo wana branches tatu, liko la Magomeni hapa ambapo tulipo, wapo City Mall na lingine liko Zanzibar.
Yes, labda kuwa Banat kwamba kuna mavazi mengi sana na watu wengi wanajua kwamba vazi akivaa Monalisa bwana ili hapa kama sio milioni 1, milioni 5, 400,000, 300,000 hivyo watu wanakuwa wanaogopa, labda bei zao zikoje?
Hapana, Banat World wana bei za kila mtu. Wana bei ya kila mtu. Yaani wewe mwenyewe ukitaka madokodiko ya nini ya bei kubwa utapata, ukitaka ya bei ya kawaida pia utapata kabisa. Yaani wala hata usiwaze kwamba wewe nikija hapa sijui lazima niwe na hela nyingi, wala usiwaze kabisa, unakaribishwa.
Yes. E bwana, hizo ni habari nzuri kutoka Banat World. Lakini pia tunaona kulikuwa na shango shango baada ya Sonia kufaulu, na actually na uhakika zaidi kwamba amepata zawadi kutoka Banat. Is really au ni kitu?
Ndio, of course lazima atapata zawadi kutoka Banat.
Zawadi gani?
Wenyewe labda watasema au
Okay, Sonia, zawadi gani ambayo unawish kuipata kutoka Banat?
Chochote utakachofa.
Kweli?
Yeah.
Ambayo unapendekeza? Labda unapenda nguo za aina gani? Tuanze na hapo. Naona angalia.
Naangalia kwanza. Nitachagua.
Okay, kitu gani ambacho huwa unafurahi sana ukiwa na mama yako?
Mama yangu nafurahi sana nikiwa naye kwa sababu ni rafiki yangu. Ni mtu ambaye ananipush kufanya better. Ni yani my idol, ni mtu ambaye namwangalia, nataka niwe kama yeye hivyo. So yani I'm very proud to have her.
Madam, umesikia maneno kutoka kwa Sonia? How do you feel?
Nasikia raha.
Unahisi kama dunia yote ni yako.
No, nasikia raha kwa sababu hata na mimi pia mama yangu ni rafiki yangu, ni mtu ambaye namtazama, nataka niwe better zaidi yake, au yani ni mzidi, yani niwe kama yeye lakini ni mzidi pia. Kwa hiyo hata na mimi kuona kwamba na mimi na person hivyo vitu kwa mtoto wangu ni kitu cha furaha sana. Yeah, kwa sababu kuna watu wengi wanatamani wapate hiyo moment ya kuwa na watoto, ya kuwa na mama, lakini hawaipati. Kwa hiyo mimi ni nani hata niseme sifurahi? Nashukuru na nasema tu asante Mungu kwa hii zawadi.
Yes, I wish Mungu amefanya kitu kikubwa sana katika familia yako, kwa sababu tunaona actually mama anakusupport sana. Nawe tunaona Sonia unamsupport sana. Ni zawadi ambayo watu wengi huwa wanaikosa sana, lakini pia kwa upande wako umekuwa umeipata zaidi. Turudi tena kwenye masuala ya kuwa ambassador. Huwa unazingatia nini sana ili mtu awe ambassador na afanye biashara na Monalisa?
Of course, kwa sababu nimejenga brand yangu kwa muda mrefu, heshima ambayo nimejitunzia kwa jamii yangu. Kwa hiyo siwezi kukurupuka kuwa tu kutangaza kitu ambacho na mimi naona kitaniharibia sifa ambayo nimeijenga kwa jamii. Kwa hiyo lazima niangalie hiki kitu ni kweli kipo kizuri, kitaniongezea na mimi pia sifa au kitaniharibia. Kama kitaniharibia siwezi kufanya hata kama aniofe shilingi ngapi. Kwa hiyo ukiona kwamba mimi ninatangaza kitu ujue kwamba naamini kwamba hiki kitu ni kizuri na ndio maana nakitangaza.
Bana, actually tunaamini kwamba kitu ambacho kinapatikana Banat World ni 100% kipo katika viwango ambavyo Monalisa amevitaja, na Monalisa anakuwa kama TBS right now.
Na viwango vyangu mwenyewe naangalia. Wewe mwenyewe si unaangalia hata ukipita kwenye page yao unaona kabisa maharusi wanadamshi kweli kweli yani. Yaani sasa hivi kama upo Tanzania alafu una harusi yako, actually sio Tanzania, hata East Africa, kwa sababu hata Mombasa, Kenya, huko wapi watu wanakuja kuoda nguo kutoka Banat. Kwa hiyo yani kama upo yani maeneo haya alafu una harusi yako yani unataka udamshi utokelezee alafu hujapita Banat, I say.
Hapa lazima uumwe.
Utakuwa umechemsha.
Sonia, ukisikia neno unadamshi, kitu gani kina sound ndani ya kichwa yako?
Kwa kweli mimi hilo neno linanipaga mtihani sana. Lakini kudamshi ni kupendeza, yani
Vitu fulani vya amazing.
fulani hivi, yani amazing sana, yani sijui nikwambiaje, lakini natumai umenielewa.
Yeah, mimi nimekuelewa. Kuna interview ambayo nilifanya na moja kati ya watu ambao wamehusika kwenye industry ya filamu kwamba watu huwa wanaingia contract ya kuwa ambassador, lakini wanakuwa hawalipwi kutokana na vile contract ambayo inasema, na imetokea kwa moja kati ya wasanii ambao of course walikuwa wanafanya vizuri na sasa hivi watu wengi wanaangalia, lakini amekuwa akilalamika kwamba aliingia contract na baadhi ya watu ambao hadi saa hizi hawajamlipa na haelewi jinsi gani atazipata hizo pesa zake au stake yake. Wewe vipi unavyoingia contract na mtu na hakikisha kwamba unapata zile full stake zako zile zenyewe?
Rejea kwenye mazungumzo yangu ya awali, heshima ambayo nimejijengea, na mimi siwezi kuingia kwa mkataba na mtu au nimtangazie mtu ambaye sina uhakika naye. Umeelewa? Sikurupuki tu, yaani japo nimewekewa tu bwana kuna milioni 300 hapo mezani nikurupuke kwa sababu nataka milioni 300, lakini naangalia huyu mtu kweli mimi nikimtangaza ananiongezea au ananipunguzia. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijawahi kukutana na kitu kama hicho. Mtu ambaye nafanya naye biashara ni watu ambao wanajielewa na wananilipa. Hujawahi kusikia complaints.
Yeah.
Yeah.
Yeah, actually umepata dili nyingi sana. Nikipitia page yako mpaka naona saizi pochi imenona.
Pochi nene.
Pochi nene.
No, ni kawaida tu.
So ni unaenda private au mama atazingua tena? Mama na hela anabidi akupe hela uende private. Unaenda kusoma kombi gani?
Eka.
Eka. Eka ni nini?
Economics, commerce na accounts.
Unawish kuja kuwa nani baadaye?
Very, very rich. Yani natamani nije kwa, yani I have ambitions to be somebody ndio, lakini sitaki kusema kwamba nataka kuwa sijui accountant, sijui I just want to be very rich.
Ili uwe rich unahisi utapita njia gani hadi ufike hizo?
Struggle. The struggle has to be real.
Yeah.
Yeah.
Hustle is real.
The hustle has to be real.
Kweli eh? Yeah, unataka ufike level gani, labda mtu gani ambao una wish siku moja uje ufikie ile level?
Beyonce.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Sonia anaimba au unataka ule utajiri alionao Beyonce wewe uwe nao?
Every sector.
Kweli?
Just her. Yeah.
Unawishi uwe kama Beyonce? Mama unasikia?
Nasikia.
Una asilimia ngapi za kumsupport Sonia ili aweze kutimiza zile ndoto ambazo anaziota kila siku?
No, she has my support and 100% kwa kila kitu ambacho nakifanya. Mimi najitahidi kama mama kwa uwezo wangu ambao nilionao kumsupport kwa kile ambacho anakitaka.
Sonia, umesikia maneno ya mama? Kwa tuna hakika 100% mwaka 2000 na ngapi tunamtoa Beyonce Bongo.
Soon, soon, very soon.
Maliza shule kwanza.
Yeah.
Ukishamaliza tunamtoa Beyonce. Tuta preview hii interview afu siku moja uniambie bwana tujamtoa Beyonce kazingua. Bwana, niko na Monalisa, niko na Sonia na hii ni The Minutes TV. Mimi naitwa Bonish David. Right now turudi kidogo kwenye industry ya filamu. Vipi, kuna project mpya zinakuja?
Oh yes, mwaka huu tutafanya project. Sitaki kusema mengi, lakini mwaka huu tutafanya project ya filamu. Lakini pia mwezi wa 3 kuna event kubwa pia inakuja inayohusiana na filamu. Nitawaambia nyinyi ni wadau, lazima mtajua tu.
Yeah.
Very soon nita announce hata kwenye Instagram page yangu. Yeah, Act with Monalisa bado inaendelea. Tulikuwa tumefunga darasa kwa ajili ya holiday na kesho tunaanza tena rasmi. Kwa hiyo yeah, wanafunzi wanaendelea na soon, tuseme kama kwenye mwezi wa 8 hivi wa 7 nitaanza tena kupokea maombi kwa ajili ya darasa la pili la Act with Monalisa. Kwa hiyo mabinti wajiandae kwa ajili ya season 2 ya Act with Monalisa. Yeah.
Bwana, kama hujamfollow Monalisa utakuwa unakosa vitu vingi sana, lakini pia utakuwa unakosa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia Monalisa. Msanii gani ambao unakuwa proud na yeye unapokuwa unafanya naye kazi?
My mother.
Really?
Yep.
Kwa sababu gani? Hebu nipe vigezo vyake vitano kwamba sio kwamba nampendelea, mpe vigezo vyake vitano kwamba yes, nakuwa proud na mama kwa sababu ana vigezo hivi, sio kwa sababu tu ni mama yangu. Yeah.
Nitakupa tena bila kutetemeka.
Okay.
Natasha kwanza ni msanii ambaye yuko talented. Cha pili ni msanii mwenye adabu na heshima na kazi yake. Cha tatu, she's very punctual. Yaani ukimwambia saa 12, saa 12 kasoro ashafika. Anajituma. Umeelewa? Ni mbunifu. Na anapenda kujifunza zaidi. Kila siku anajifunza pamoja na utu uzima wake, lakini anaendelea kujifunza. Kwa hiyo kwangu mimi ni msanii bora.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.